Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kina mama wa sasa hivi sio wale wa enzi hizo, wa bibi zetu hata mama zetu. Zamani kina mama walikuwa hawathaminiki na wala walikuwa kwenye uongozi walikuwa ni wachache sana kwenye ngazi za maamuzi, ngazi za juu. Lakini Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli mnamuona ambavyo anathamini kina mama na ameweza kuwateua kina mama kwenye nafasi mbalimbali za juu. Tunamuona Mama Samia Suluhu, tunamuona Tulia ambaye ni naibu spika, lakini na viongozi mbalimbali. Hata mimi hapa leo ni mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro, na imani sijamwangusha Mheshimiwa Rais, na imani wa mama wa Morogoro nyie ni mashahidi. Nimeweza kufanya vitu kwa muda mfupi, vitu vingi sana, lakini nilianza na swala zima la elimu. Nilipofika hapa mimi nimeanza na swala zima la elimu, maana elimu ndio kila kitu, yani ndio elimu. Yani ukimwelimisha mtoto na ukamwelimisha mtoto wa kike, umeelimisha jamii. Na hata sasa hivi nina ujenzi wa shule ya sekondari ya ghorofa pale kata ya Boma kwa ajili ya watoto wa kike, na itakuwa ya boarding.
Makofi mengi sana kwa mheshimiwa. Tafadhali makofi, makofi sana, makofi sana kwa mkurugenzi tafadhali. Kina mama makofi mengi sana. Manispaa Morogoro oye.
Kwa hiyo kina mama niweze tu kuwatia moyo. Tekla, leo wewe umekuwa mama mjasiri, umekuwa mama msubutu, na hiyo ndio inayotakiwa. Na hiyo ndio inayotakiwa. Kuwa mama unatakiwa uwe na ujasiri, uwe na usubutu, lakini uwe pia na uzalendo unapoaminiwa kupewa madaraka ngazi za juu, na hata kama sio ngazi za juu, unatakiwa tu mama uwe jasiri na usubutu, na mama unatakiwa uwe na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Sawa jamani kina mama? Lakini pia kina mama niwaambie, sisi tuna kitu ambacho Mungu ametupa, wanaume hamna. Sisi kina mama tuna uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Nina uwezo wa kunyonyesha, wakati huo ninapika, wakati huo ninaangalia TV. Uongo uongo? MC hiyo unaiweza? MC unaiweza?
Hilo mheshimiwa, hilo hapana. Hilo siwezi kweli. Hilo shikamoni kina mama. Kina mama shikamoni.
Kwa hiyo tu niwatie moyo kina mama, tunaweza. Na kina mama siku hizi ndio wenye pesa. Uongo uongo? Kina mama kwenye vikoba, kina mama kwenye ujasiriamali. Niwakaribishe tu sisi manispaa Morogoro tumeendelea kutenga fedha za 10% ambazo ilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwakopesha kina mama, 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Na sasa hivi sheria imelegezwa kidogo. Kwa hiyo sasa hivi hata wanawake watano tu tunawapa mkopo, sio tena mpaka grupu la wanawake 10. Kwa hiyo mimi niwakaribishe katika manispaa ya Morogoro. Katika mwaka huu tumetenga kiasi cha shilingi milioni 700 zinawasubiri kina mama, mje mkope, mje mjikwamue.
Naomba mumpigie makofi nyinyi jamani. Jamani mumpigie makofi jamani. Mkurugenzi anapambana juu yenu akina mama. Serikali yenu ya awamu ya tano inawapenda chini ya jemedari Rais John Joseph Pombe Magufuli. Nani nauliza kama Magufuli? Nani kama mkurugenzi?